Katika mipango ambayo ni ya dharura na muda mfupi, tumepanga kufanya mambo yafuatayo. Moja, ujenzi wa mradi kutoa maji bwawa la Mtera. Ndugu waandishi wa habari, katika bwawa la Mtera tunasema kwamba huu mpango ni wa dharura na wa haraka sana. Ni kwa nini tunasema kwamba ni wa dharura na haraka sana? Ni kwa sababu tayari chanzo kipo, bwawa lipo, maji yapo. Itakumbukwa kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wakati tunasaini mikataba ya miji 28 alisisitizia umuhimu wa kuchukua maji katika bwawa la Mtera japo 1% ambao ni sawasawa na lita milioni 130 kwa siku kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo hii ni ya haraka, lakini pia inaweza kukamilika ndani ya muda mfupi, kati ya miaka miwili mpaka miwili na nusu. Ukikompea na mradi mwingine kama wa Farkwa, kujenga bwawa la Farkwa au kutoa maji Ziwa Victoria, ni miradi ambayo inaweza ikachukua muda mrefu kuleta maji Dodoma, lakini huu ni wa haraka kwa sababu unaweza kutekelezeka ndani ya miaka miwili mpaka miaka miwili na nusu utakao umekamilika na ukaleta impact kwa wananchi wa Dodoma. Lakini sambamba na hiyo, Benki ya Dunia ishaonesha kabisa interest ya kufadhili mradi huu. Kwa hiyo fedha sio tatizo, zishapatikana, ni mkopo wa masharti nafuu ambao ni dola za Kimarekani milioni 140, sasa na bilioni 326 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyozungumza awali kwamba tunaenda kuchukua lita milioni 130 kwa siku. Nimezungumza hapa kwamba deficit tuliyokuwa nayo ni lita milioni 66.9. Lakini tunaenda kuchukua lita milioni 130, almost mara mbili ya deficit iliyopo. Ni jambo ambalo tunaangalia kwamba projection za mbele tutaishije. Kwa hiyo sio kwamba tunafikiria uwapo wa sasa, tunafikiria namna ambayo tunaweza kwenda kusave community kwa miaka mingine mbeleni. Lakini sambamba na hilo, tutakuwepo na component ya kuongeza mtandao wa maji safi katika maeneo ambayo bado hayajawa na mtandao, ujenzi wa matenki na mtandao wa kusambaza maji katika maeneo bado hayajaguswa na mtandao. Sambamba na hilo, tuna jambo lingine ambalo tunategemea kulifanya katika mwaka wa fedha 2022/23. Tunafikiria kufanya uchimbaji na uendelezaji wa visima ambavyo viko pembezoni mwa mji. Lakini sambamba na hilo, serikali imetenga shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kazi hii. Tunategemea kuchimba visima eneo la Zuzu, upande wa Ihumwa, Mpuguzi, Nala, Michese, Zinje na Nzuguni. Haya ni maeneo ya pembezoni ambayo tunafikiria kwamba tukipata maji katika maeneo hayo tukachimba visima, lakini pia tukaviendeleza, vinaweza kuhudumia communities zilizoko pembezoni mwa mji ili visiendelee kutegemea chanzo kikuu cha Mzakwe. Na hii itatusaidia katika kipindi ambacho sasa serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kutoa maji katika bwawa la Mtera, ambayo ni maji safi kabisa, hayana chumvi kama tulivyozoea Dodoma. Yale ni maji mazuri kabisa, ni ya mto. Kwa hiyo ni unasafisha kidogo unaleta huku. Wale wakazi waliokaribia na bwawa lile wago wanatumia moja kwa moja hata bila ni maji mazuri sana. Lakini pia sambamba na hilo ni kutumia fedha za ndani kama bilioni 2.5 kwa ajili ya kuweka mtandao wa usambazaji maji kama kilomita 47 katika maeneo mbalimbali ya jiji. Lakini sambamba na hilo, itakumbukwa kwamba hiyo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 serikali ilisaini mikataba ya miji 28 kwa ajili ya kusambaza maji katika miji 28. Sasa kwa upande wa Dodoma na sisi tumo, hatukujaachwa nyuma. Mji wa Chamwino umo na unaenda kuongeza service coverage kutoka 85% tuliyokuwa nayo sasa hivi kwenda mpaka 100%. Lakini sio 100% tu, ni mradi ambao ukikamilika utaweza kuisave Chamwino kwa miaka 20 hadi 30 inayofuata. Kwa hiyo mkandarasi ashapewa site kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 tayari. Kwa hiyo wako site wanafanya shughuli za awali katika kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kwa kasi. Lakini sambamba na hilo, hata wilaya ya Chemba inaenda kutekeleza mradi kule. Kwa hiyo katika miji 28 Dodoma imeweza kunufaika namna hiyo.